Akipewa jukumu la kuandika jumbe tofauti na mara nyingi wasifu wa marehemu wakati wa mazishi. Mwendazake aliweza kuwasaidia watu wengi hasa akiwa kwake Watamu kwa kuwapa ajira na kuwasomesha. Hekima yake ilitumika pia katika uamuzi wa kesi za hapa na pale. Kifo. Asubuhi ya tarehe 26 Agosti mwaka 2025, Mzee Patrick Mwaeba aliaga dunia akiwa nyumbani kwake Watamu. Siku hiyo alianza siku kama
Hadi imefika leo ambapo tunamsindikiza. Hiyo ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Shukurani ya pili inakwenda kwa kanisa. Tunatoa shukurani kwa kanisa, hasa natoa shukurani maalum. Wewe ni mchungaji Lucy, lakini u shemeji yangu. Asante sana kwa kusimama na familia wakati wote, asante sana. Shukurani ya tatu, japo kaka yetu inasemekana alilala na akaamka na kurudi akaanguka, lakini kuna madaktari walimshughulikia. So ninatoa shukrani kwa wale madaktari waliomshughulikia na walifanya kazi nzuri. Shukrani ya tano ninatoa kwa wale wachimbaji kaburi pale. Unajua ile nyumba ni ngumu.
Salama vyema Mzee Patrick Mwaeba, Mungu akupokee.